Tunasafirisha mashine popote kwa uaminifu mkubwa. Wateja wetu wa mikoani mnalipia baada ya kupokea. Sidhani kama kuna mrombo anaitwa Masawe yuko hapo Moshi atalipa kwanza hela alafu mashine ndio iende, sio rahisi. Masawe, nakutumia ukishapokea ndio unalipia. Nashukuru sana baba kwa kututembelea na kuja kuchukua vifaranga. Amekuja kuchukua vifaranga hivi hapa ndo anaanza. Ehe, amechukua vifaranga 3, 6, vifaranga 15 hivi ya machotara. Ndo anaanza kufuga kidogo kidogo. Lakini baada ya kupiga naye story hapa, nikamwambia kwa nini usinunue vifaranga? Namuuzia kwa nini asinunue mashine? Kwa sababu ananunua, ameweka oda kwangu ya vifaranga muda mrefu amekosa. Na sehemu zingine ametafuta sana vifaranga kakosa. Kwa hapa tumefundishana mambo ya mashine, ametoka kwenye vifaranga hivi sasa hivi havinunui tena, anaviacha. Ameamua kuchukua mashine kwa ajili ya kwenda kujitotoleshea mwenyewe vifaranga vyake. Ameelewa somo, amechukua mashine ya mayai 70 full automatic. Na kuona mwaka kesho mwezi kama huu unamiliki mashine kubwa zaidi, na wewe unauza vifaranga hapo maeneo yako. Unaelekea wapi mwamba?
Hii inaelekea Same Kilimanjaro, nampelekea mama hii naye akajikwamue kiuchumi.
Ehe. Sawa sawa. Kijana anamtengenezea mama yake mazingira ya kutengeneza pesa. Amechukua hii mashine ya mayai 70 full automatic. Hii muonekano wake, kuna umeme huko?
Umeme huko.
Hata kama kusingekuwa na umeme angetumia sola. Ikiwa hivi ni mayai 70, ukiongezea hii inakuwa mayai 140. Lakini hii ni mayai 60. Ziko mashine za ukubwa tofauti. Kuona mwaka kesho mwezi kama huu unanunua mashine hii ya mayai 1000 full automatic, inatotolesha mayai ya kuku, ya kanga, ya bata na ya kware. Unaanza kidogo kidogo. Nipo kwa ajili ya kukushika mkono. Nashukuru sana baba yetu kwa kuchukua mashine hii. Amechukua mashine ya mayai 140 kwa ajili ya kwenda kuanza kazi. Amechukua na mayai haya hapa. Mayai haya hapa kwa ajili ya kwenda kutotolesha, kwa sababu hana kuku imebidi tumpe mayai pamoja na
Asante, asante sana, asante sana, nashukuru sana.
haya. Hii hapa ni mashine ya mayai 70. Hii ni ya mayai 70, muonekano wake kwa ndani ndio unakuwa hivi. Inatumia umeme, sola na betri. Uwe na sola ya wati 80 endapo umeme ukikatika zaidi ya masaa 24. Full automatic. Inatumia umeme wa kawaida, sola na betri. Kwa hiyo amechukua hii mashine ya mayai 70 anatembea nayo, lakini humu ndani iko ya mayai 140, lakini amechukua na hii nyingine hapa ni ya mayai 60. Mashine zingine anaenda kutumia yeye, zingine amewanunulia na wajukuu. Piga simu tukuhudumie. Hii ni ya mayai 70. Mashine zetu zote ni mpya. Hii mayai 60, hii mayai 70, chukua humu ndani.
Na wajukuu wangu hii itawafaa.
Hii 60. Ehe. Hii tunasema asante sana mzee mwenzangu kwa kuja kutuungisha. Amechukua mayai hapa pamoja na mashine hii ni ya mayai 60 full automatic kwa ajili ya kutotolesha mayai. Inatumia umeme, sola na betri. Na amechukua na vifaranga vingine hapa kwa ajili ya kwenda kuvifuga. Vipi baba, malengo yako ya baadaye katika ufugaji wa kuku?
Malengo yangu ya baadaye ni kuhakikisha kwamba nakuwa na kuku wengi zaidi.
Ehe, kuhusu kutuungisha vifaranga vipi hapa? Maana wewe umekuwa mteja wetu mzuri sana.
Hapa tena sasa hivi hapa ni bye bye. Sasa hivi nitakuwa natosha mwenyewe kwa mashine zangu mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mzee mwenzangu hapa anamaanisha kwamba nimeshapoteza mteja. Nilikuwa namuuzia vifaranga hivi. Hivi ni kuku vile kwa ajili ya nyama na mayai wanaitwa machotara. Alikuwa ni mteja wangu mzuri sana, sasa hivi ameshamiliki mashine, kwa hiyo atakuwa anunui tena kwetu vifaranga. Una kuku wangapi nyumbani?
Kuku 30 tu wanataka mayai.
Ana kuku 30 wanaendelea na utagaji. Tuna mashine za saizi tofauti, kama hii ni ya mayai 60, hii ni mayai 30, full automatic. Inatumia umeme, sola na betri. Hata walioko vijijini ambapo hamna umeme kabisa, au umeme ukikatika masaa 12 zaidi au masaa 24, TANESCO akichukua umeme wao hauna haja ya kuhofu. Inatumia sola, sola ya wati 80. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Nyie mnahitaji mashine lakini hamna mayai ya kuweka kwenye mashine, bado una nafasi ya kununua mayai kwa wafugaji, ukawa unatotolesha, na sisi tuliokutangulia tupo kwa ajili ya kukupa darasa. Tunashukuru sana mzee mwenzangu kwa kunipa nafasi ya kukuhudumia. Mwalimu Kuku Farm, rafiki yako wa karibu katika ufugaji wa kuku. Ziko za mayai 200, 300, 400, 500, 1000, 2000, 3000 mpaka mashine ya mayai 30,000 yapo. Karibu sana. Ukishamgundua mtu mwenye mayai unanunua ya shilingi 500, unatotolesha, unapata kifaranga chako.